Susan Kihika kufika mbele ya kamati hiyo ili kujibu tetesi dhidi ya uongozi wa ofisi yake kwa mgogoro wa umiliki wa hospitali ya War Memorial. Bunge la Seneti limeagiza pande zote mbili kuwasilisha stakabadhi za umiliki. Huduma za War Memorial zimesimamishwa kwa kipindi cha miezi 2 sasa. Tupate taarifa hii kwa kina.
Endapo uongozi kaunti ya Nakuru hautanyooshwa kabla ya siku 31 kukatika, basi wananchi hawatakuwa na budi ila kufanya maamuzi mbadala kulingana na kipengee cha kwanza cha katiba. Seneta Tabitha Karanja asema.
The frustrations now with the people, I'm sorry to tell the governor, I think they've reached the peak now. Meaning now they apply the Article 1 of the Constitution, which is the power belongs to the people. We were supposed to be open to that hospital as we wait for all those whatever in court, and even at the Senate is confirming of whatever we are saying is true. So that's why we are saying now we are demanding the hospital to be opened.
Hivi mzozano wa hospitali ya War Memorial ukiendelea kuchacha, gavana wa kaunti hii Susan Kihika ameamrishwa kufika mbele ya kamati ya afya ya Seneti kueleza kinaga ubaga kikulacho hospitali hiyo.
When the management went back to the hospital, they found hundreds of uniformed police officers deployed, preventing the hospital management and the patients from accessing the facility. The police who were illegally deployed confirmed that they are under firm instructions by the county police commander, Mr. Samuel Danyi, through our governor, to deny any access to both management and patients.
Amri hii ni kutokana na Kihika kupuuza amri sita za mahakama siku kadhaa baada ya jaji mkuu Martha Koome kufichua kuwa maafisa wa serikali wa kaunti hiyo wamekuwa wakiasi maelekezo ya mahakama katika harakati za kutafuta suluhu dhidi ya mzozano huo wa hospitali hiyo, huku ikisemekana kuwa hadi majaji wamekuwa wakitolewa vitisho.
While in Nakuru Assembly, you reaffirmed to abide by the rule of law. Are you doing justice when you refused?